Tana na Vicky Simba ni miongoni mwa wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tunataka kujua maoni yake baada ya mchezo wa jana dhidi ya Wydad Casablanca. Ana mengi ya kuzungumza nasi, maoni yake ni yapi? Vicky, mambo vipi?
Poa.
Amani ipo?
Ah, amani ipo kutosha.
Kwanza poleni kwa matokeo ya jana.
Ah, ndio mpira, ndio matokeo. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Unadhani jana ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo wenyewe ulikuwa ni mzuri, nadhani watu wote wameona, wameshuhudia. Wachezaji wetu wamejituma kwa spidi ambayo yani walikuwa na kiwango kizuri tofauti na mechi zilizopita kwa nyuma. Kwa hiyo wamejitoa sana kwa jana, wamepambana japokuwa ndio hivyo bahati haikuwa upande wetu, lakini timu ilipambana na wenyewe wameshuhudia, hata Waarabu wenyewe Simba kule wakiondoka nadhani kesho ndo wanafika nyumbani. Kwa hiyo ni ile historia kule hawatakaa waisahau Simba Sports Club kwa sababu walitegemea kwamba sisi tunavyoenda kucheza nao kule kwao, na walituambia kabisa mapema kwamba mjipange, yani mnavyokuja mjipange kwa sababu sisi kule kwetu mfungwe na wachezaji, mnafungwa na mashabiki. Kwa hiyo timu ya Simba na mashabiki na wanachama tulijua hilo na tulijipanga, tukajua sasa kule tunavyoenda kuna moja mbili tatu. Na ndio maana sisi tulienda vizuri kushambulia, na kama uliona Simba ilishambulia sana muda mrefu. Yaani mpaka Waarabu wenyewe walikuwa wanabaki wanashangaana. Yes.
Unadhani ubora wa Simba ulikuwa eneo gani labda?
Eneo la kati ilikuwa iko vizuri. Japokuwa kwa beki wetu kidogo alichemsha. Alichemsha sana. Onyango sio Inonga. Inonga iko vizuri. Inonga kazi yake kila mtu anaifahamu. Hata mabeki wenyewe kule walikuwa Waarabu wanamshangaa Inonga. Unajua Inonga sio mtu wa mchezo mchezo kama watu wanavyodhani. Alafu ukikutana na beki kama yule lazima ujipange. Yaani kwa sababu wewe ukiingia vibaya kwenye nyakati zake zile za ndani, yani ukisema upite naye hivi kama ndio unamfukuzia lazima yakukalishe.
Mmeridhika kile kiwango cha jana?
Nimelizika kwa kweli. Nimelizika tena vizuri kwa sababu Simba imepambana, imeonyesha uwezo mkubwa sana. Yaani kiasi kwamba historia ile itabaki vizazi na vizazi kwamba Simba alipambana hivi na hivi dhidi ya Wydad, umeona, na uwezo mkubwa ambao tumeonyesha sisi jana pale umeonekana mpaka sasa hivi, hata kama watu wanaongea ni mengine tumetolewa, lakini huwezi kuisema vibaya Simba. Heshima yetu itabaki kuwa pale pale kwamba wanaume wamepambana na wametumia juhudi zao zote, tumekuja kufelishwa kwenye penalti tu.
Wanasema kwamba wameichoka robo fainali mashabiki wa Simba.
Hapana, ukimwona shabiki yote anakuambia amechoka robo finali, sijui amechoka nini. Ndio kila mtu ndio kwa matarajio yetu, na kila mtu na mwanachama na mpenzi wetu wa soka nchini Tanzania, hata kama sio shabiki wa Simba. Yaani kila mtu alitamani Simba iende nusu finali kwa sababu kwa tukizungumzia yani ukubwa wa Simba, Simba ndio ilikuwa inawakilisha vizuri sana ndani ya nchi yetu na hata nje, kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo peke yake ndio ilibaki kwenye ukanda huu ambayo ilikuwa ndio iko kwenye inachuana na timu zingine kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari ilikuwa tumeshajitengenezea kitu fulani ambacho ni cha heshima na bado kipo na kitaendelea kuwepo.
Nyie jana mlitegemea kuiona Wydad wanasumbuka kiasi kile au labda mlitegemea mnaenda kufungwa nyingi?
Hapana. Sisi tulienda kule tunajiamini na tulienda tunajua mchezo tumeshauweza kwa sababu tayari wale tulishawajua hapa nyumbani kwetu toka walivyokuja. Alafu na tumewafuatilia toka muda mrefu juu wanavyocheza, yani mashabiki zao wanavyoshangilia. Kwa hiyo sisi tulienda tumerelax kabisa, ni hatuna ile papala kwamba tunaenda kufungwa. Hapana. Ila japokuwa unajua siku zote kwenye mpira kuna kila mtu anaongea la kwake. Mimi naweza nikasema upande wa pili wapinzani wetu walitusema sana. Walisema kwamba Simba inaenda kufungwa magoli 6. Simba inaenda kupigwa kipigo ambacho hawatakuja ukisahau. Yanga ndio. Lakini mimi nasema siku zote nasema kwenye michuano kama hii wao wapo bado, sisi tumetoka, tunashukuru Mungu na heshima yetu imebaki pale pale, lakini kwa wao tutaona watafika wapi, kwa sababu huwezi kumcheka siku zote, mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu. Na hivi historia ya Simba itabaki, itakuja kujirudia tena, na mimi nakuahidi hiyo nusu finali tutafika. Tushafika nusu finali ngapi? Tushafika nyingi. Kwa hiyo ni kuteleza sio kuanguka. Hata wao pia sasa hivi wanajivunia wanaweza kuchukua lile kombe, lakini mimi nawahakikishia Yanga wachukue lile kombe.
Kombe la shirikisho.
Hawachukui.
Kwa nini hawachukui?
Hawachukui. Yaani hawachukui, mimi ndo nimekwambia. Wachezaji mle ndani sisi tunawajua kabisa kazi zao wanazozifanya, sisi tunazijua. Kikosi Mayele si anajulikana kazi zake. Mimi kila siku nawaambiaga watu Mayele bila kwenda kule kwao Kongo kuchungulia kidogo, kazi yake haiwezi kufanyika vizuri. Kwa hiyo lazima kwanza aende sehemu ajipange ndo aende, ushindi, yani ushindi wake yeye ndo uko hivyo. Mwangalie asiposafiri kwenda kwao, alafu kama wana michezo. Magoli anayapaisha tu yanaenda yenyewe yanakoenda najua.
Watu kuniambia mchezo wa kesho Mayele ameshasafiri.
Akusafiri lazima aende.
Anaenda kufanya nini?
Anaenda kuchukua vitu vyake anavyovichukua ili yani ushindi wake ndio uko hivyo. Na sisi tunajua ana mchezo fulani hivi anakuja anajifanya anatikisa tikisa nyavu pale, anaweka vitu vyake vizuri. Yaani na ukishamuona ametikisa zile nyavu ujue tu lazima atashinda.
Kwa hiyo tunavyomuona Mayele vile anapotikisa nyavu basi ujue kwamba ndo.
Shughuli kashaimaliza. Kwa Sisi hatuna, kwanza siku zote wanakuambia kuiga ni dhambi.
Kwa nini Simba nao wasifanye hivyo?
Alafu na sisi hatuwezi kumuiga Mayele kwamba anatumia nguvu fulani na sisi tuzitumie. Sisi tuna wachezaji wenye level nyingine. Sisi tuna wachezaji ambao wanapambana wenyewe kwa wenyewe kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliowapa kwamba au huyu nilimuumba kwa sababu aje kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hawezi kutumia hizi janja janja ndogo ndogo kama anavyofanya Mayele. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wanajituma kwa ari na mali kupitia jasho lao wao wenyewe, lakini sio hizo nguvu zingine.
Lakini hata nyewe naye pia si mlichoma moto kule South Africa?
Unajua kuchoma moto watu, unajua ngoja nikwambie, watu wanajua wanashindwa kutofautisha, unajua hivi.
Mlikuwa mnaota moto.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa na roga ya hadharani watu wanakuona.
Wapo wanaologa dharani.
Lakini sasa kuna masharti ambayo unatakiwa upewe. La huwezi kuroga hadharani watu wengine wa pembeni wakakuona zile dawa hawezi kufanya kazi hata siku moja.
Lakini sasa
Lakini ukimuona, ngoja nikwambie, zile ni dua tu na dua zinasomwa kwa aina nyingi sana. Kuna kuchoma ubani, kuna kuchoma udi, kwa moshi kama vile lazima utoke moto, lazima uwake. Umeona? Hasa mtu akishaona unafanya kitu kama kile, utasikia wameroga. Mimi nimemwona mpaka yule Mwarabu wao, yule Mwarabu wa Dubai. Kaongea maneno mengi sana ya shombo. Lakini sisi tumekaa zetu kimya. Manara akatuongelea vibaya sisi. Kwamba Simba wanaroga, si wanafanya nini? Umeona, labda kama kuroga alikuwa analoga yeye na huo uchawi ndio kawapelekea Yanga, lakini sisi hatuna hizo habari za kuroga.
Lakini wanajiuliza kwa nini sasa muende kusoma dua uwanjani na muwashe moto katika uwanja wa watu?
Hapana, hayo ni maneno siku zote yapo tu. Alafu na huwezi kumzuia mtu kuongea. Alafu na kwa sasa hivi Simba Sports Club sisi tumejipanga kwa lolote litakalokuja mbele yetu. Wao waongee, waseme watakavyoona wao, lakini Simba haiwezi kuogopa. Mashabiki sisi hatuogopi. Kwanza tulishaambiwa tutembee kifua mbele. Hatumuogopi mtu kwa sababu bado sisi ni mabingwa na bado sisi heshima yetu iko pale pale. Tofautisha na wao, wao ndio hawajiamini mpaka sasa hivi. Wao wanakwambia sisi tayari tumeshatoka, wao ndio wanaiwakilisha nchi. Lakini wakae wakijua Simba jina lake itabaki kwa juu. Yaani waluke wanavyoruka, mkubwa atabaki kwa Simba tu.
Manara kwenye akaunti yake ya Instagram amesema kwamba wameishia nusu kaputi sio nusu fainali.
Sasa huyo kwani kuna anajipya tena huyo? Anajipya. Huyo si anatafuta ugari tu pale GSM apate ugari ili na familia yake iende. Kwa lazima aongee vitu kama hivyo kwa sababu akisema akae kimya kwa sababu watu wanamjua kabisa Manara ni mtu gani. Manara ni Simba damu. Sema ni ile aibu tu na jinsi alivyofukuzwa kwa fedhea kama zile. Anashindwa tu jinsi hata kuomba msamaha irudi. Na ndio maana pale kwa GSM wanajifanya kuongea ongea yale maneno ili apate chochote kitu. Kwa hiyo sisi hatuogopi maneno yake. Alafu sisi maneno aishaongea maneno mengi sana. Akiongea vitu kama hivyo siku yani kama anafanya marudio. Kwa hiyo sisi hatuogopi. Aongee chochote, andike chochote. Sisi tunamtizama tu, tumeshamdharau.
Kocha Robertinho, watu wanalalamika kwamba ni mvivu wa kufanya mahesabu au kufanya wachezaji wa akiba. Jana kwenye mchezo wa jana kuna wengi wanalalamika kwamba kwa nini asingemtoa labda Kibu Dennis, labda asingemtoa Saido Ntibazonkiza, amuingize Pape Ousmane Sakho. Wengi wamelalamika hivyo. Kwa upande wako wewe labda uliliona hilo?
Unajua, ngoja nikwambie. Watu wanashindwa kutofautisha. Yule ni kocha. Unajua kocha kama yule pale unavoenda kumsajili kocha aje kwenye timu yako aifundishe kikosi chako, wachezaji wafundishe. Na yeye pia na mikakati yake. Kwa mimi kwa upande huo siwezi nikamsema vibaya kocha. Yaani ile ni mikakati yake yeye, amuingize nani, amtoe nani, amweke nani, yeye ndo anajua. Na ukimwangalia kocha kama yule, michuano kama ile anaijua. Na ni kocha wa muda mrefu, amefundisha timu kubwa, si kila mtu anafahamu. Kwa hiyo huwezi kuja kumpangia mikakati kwamba eti muingize mtu fulani, muache mtu fulani, kwa nini umemweka huyu, kwa nini umemwacha huyu? Hapana, mimi siwezi nikaliongelea hilo, na kwanza liko nje ya uwezo wangu kabisa, yani siwezi nikamwongelea vibaya kocha. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru yeye, kikosi alichokipanga yeye jana ni yeye mwenyewe ndo kaona nifanye hivi nifanye hivi, na sisi tumeona mbona timu imepambana, mbona timu imejituma sana jana. Kwa hiyo sio, yani hamna haja hata kumlaumu kocha. Mimi sijaona kosa la kocha hapo.
Mmeridhika na upangaji na kikosi ambacho Simba inavyoonyesha na kocha?
Kikosi kilikuwa vizuri sana jana. Ndio mimi nasema ni baadhi tu ya beki wetu ambao kidogo alijichanganya na kuna vitu vingine ambavyo vitakutusababisha sisi matatizo, lakini Mungu akaipushia mbali. Yote kwa yote wao wenyewe tumepambana mpaka jasho la mwisho, tumeenda mpaka kwenye mkwaju wa penalti. Kwa hiyo mimi nasema Simba itabaki kuwa hivyo tu siku zote. Yaani haiogopi chochote. Alafu na hao mashabiki hewa ambao wana kazi ya kumuongelea vibaya kocha. Mimi sasa hivi nishawaambia kabisa. Yaani wakae kwa tahadhari. Mimi nikisikia shabiki yoyote namfahamu anamuongelea kocha vibaya au wachezaji, aisee, pale kwa Mkapa ngumi zitaruka.
Utapigana na mwenzio?
Yani mimi si haijalishi namjua usimjui. Ila mimi sipendi kwa sababu tushawaambia mchezaji wetu kama Kibu Denis. Kibu Denis walimsema maneno mengi sana. Lakini mimi ni shabiki namba moja ambao nilikuwa namtetea Kibu. Ni mchezaji ambao kila siku dua zangu nyingi nilikuwa kwa Mwenyezi Mungu amsaidie Kibu arudi. Kwa sababu gani? Huwezi kumsema vibaya mchezaji ambao msimu uliopita yeye ndo alikuwa kinara wa magoli. Alafu leo kakosea tu kidogo unakuja kumsema kwamba hamna mchezaji, kwa nini wamemsajili sio nini. Yani mimi mashabiki kama hao mimi siwahesabu kabisa kwenye akili yangu kwamba ni mashabiki wa Simba.
Kwa utampiga mtu ngumi?
Kuna nampiga ngumi. Kwa sababu gani? Tunawajua. Kuna mtu anavaa jezi ya Simba kabisa na anajifanyia yeye Simba na anasimama kwenye media anaongea uchafu mwingi, watu wanamsikiliza.
Nani huyo?
Hawapo wanajulikana, siri yangu, ila wapo wanajulikana.
Ambaye anavaa jezi
Anavaa kabisa jezi zetu.
za Simba na anaongea.
Na anaongea uchafu na unakuta kabisa ni utopolo. Na sisi tunawafahamu, ila sisi tumekaa kimya, sio kama hatuyaoni. Tunayaona ila siku yao moja tu.
Ipo siku
Sisi mashabiki wa Simba tutaki mzaa kabisa na timu yetu.
utafanya vibaya.
Hasa kwangu mimi Viki Simba, yani ukileta masiala na Simba yangu, hapana, yani hapo tunashikana uchawi.